Kizaazaa kilishuhudiwa leo mahakamani wakati wa kuondoka humo kwa mbunge wa Starehe Charles Njagua aliyeachiliwa kwa dhamana baada ya kuzuiliwa kwa siku 7 kufuatia mashtaka ya kutoa matamshi ya uchochezi dhidi ya raia wa kigeni walioko humu nchini. Taarifa hiyo tunaletewa na mwanahabari wetu Steve Shitera.
Are critical. It's just that
Baada ya upande wa mashtaka kuomba muda zaidi ili kukamilisha uchunguzi dhidi ya kesi inayomkabili mbunge wa Starehe Charles Njagua mahakamani,
he did not resist arrest.
Njagua kama anavyofahamika alifikishwa kizimbani Jumanne asubuhi na kukanusha mashtaka mbele ya hakimu mkuu Francis Andayi. Mbunge wa Starehe Charles Njagua yuko huru kwa sasa baada ya mahakama kumwachilia kwa dhamana ya shilingi 500,000, lakini anakiri kwamba hatapiga breki juhudi zake za kutetea umma.
Meant the illegal immigrants living here and doing business in Nairobi. And the debate won't stop here. I'm taking it to Parliament to make sure that we review the immigration laws so that we can protect Wanjiku.
Na nje ya mahakama, wafuasi wa Njagua walisubiri kwa hamu na gamu kuachiliwa kwa kiongozi wao, lakini ngoja ngoja kwao iliumiza matumbo na wakaamua kuingia katika majengo ya mahakama kwa lazima, jambo ambalo liliwaghadhabisha walinda usalama walioamua kutumia vitoa machozi kuwadhibiti. Lakini hilo halikusimamisha juhudi zao na ilibidi maafisa hao wa polisi kusalimu amri na kufungua malango hayo. Njagua akipokelewa kwa mbwembwe. Njagua alijipata matatani kufuatia matamshi yake yaliyotajwa kuwachochea Wakenya dhidi ya raia wa kigeni. Steve Shitera, runinga ya Citizen, kutoka mahakama ya Milimani jijini Nairobi.